Safi safi.
Mzima?
Mzima kabisa.
Naitwa?
Naitwa Kulwa James.
Kulwa James kutoka wapi?
Toka Mwanza.
Eh?
Mwanza.
Umetoka Mwanza umekuja kuishuhudia dabi ya Dar es Salaam.
Sio nimetoka leo ila nilikuwa huku, ila mimi ni mwenyeji wa Mwanza.
Na okay, mchezo wenu wa leo unaonaje?
Mchezo naona mzuri, ushindi lazima.
Ushindi lazima. Mbona kama mnajipangia yani ushindi lazima kivipi?
Kwa sababu takwimu zinaonyesha AZAM mechi 7 hizi za mwishoni hapa zote tumempiga mechi 3, ameshinda mechi 1, amedraw 2.
Kwa hiyo kwa kutokana na takwimu ndo nafikiri takwimu zitaenda hivyo hivyo.
Zinaenda hivyo hivyo. AZAM kwa Yanga ni kibonde.
Kibonde.
Yaani hapa tunafanya kama tunafanya mazoezi tu.
Kivipi yani?
Kwa sababu inajulikana wewe una kikosi kama cha Yanga, una Max Nzengeli, una Pacome Zouzoua, una yao yao, watafanyaje?
Lakini na wao wana James Akaminko, wana Gibril Sillah, wana Sopu.
Sopu huyo yani ana magoli yale ya kichawi chawi, lakini hapa tumeshamdhibiti tayari. Kwa hiyo leo hawezi kufanya chochote.
Na anawafungaga sana Sopu, si unajua?
Sio anatufungaga. Kwani mechi iliyoisha alitufunga? Alitufunga akiwa Coastal kule. Mechi iliyoisha hapa ya tuliocheza naye wenye ngao ya jamii alitufunga. Sasa
Kwa hiyo leo ushindi upo.
Ushindi lazima.
Kikosi chako cha Yanga kwa 90% unakiona kimekamilika au bado kuna vitu viongeze?
Kikosi kimekamilika japokuwa bado tu kinahitaji forward mmoja tu. Lakini kila sehemu kimekamilika, sema mfungaji yule halisia yani ndio bado hatujapata.
Clement Mzize yupo pamoja na Kennedy.
Clement Mzize sawa yupo, lakini anatakiwa apate msaidizi kwa sababu tuna mashindano ya kimataifa. Unaona, kwa sababu huwezi kuona mashindano ya kimataifa ukasema Clement Mzize tu anatosha, anatakiwa mletee mwingine msaidizi wake.
Musonda.
Msonda yupo lakini majeruhi. Unaona ana majeruhi ya mara kwa mara, unaona.
Na kuna Hafiz Konkoni.
Hafiz Konkoni sasa tunaweza kusema bado mpira umemkataa. Ila na yeye kama mwalimu akimpa nafasi, maana hata kucheza tunaona amecheza kama mechi 2 3, unaona. Kwa hiyo yuko vizuri, ila sema tu yanatokea mambo kidogo kidogo, anafanyeje? Mchezaji anakuwa yuko kwenye perform.
Mpira umemkataa ama hajapewa muda wa kutosha?
Muda anapewa, kuna muda anapewa anashindwa kufanya kitu kile anachokihitaji mwalimu. Unaona, kwa hiyo tunaweza kusema labda majeruhi na yeye yamesababisha au mpira, si unajua mpira wa Tanzania unaweza kaja mchezaji anacheza vizuri mpira ukafika Tanzania ukamkataa, ndio hivyo.
Unamzungumziaje Skudu Makudubela?
Skudu Makudubela namzungumzia vizuri, ni mchezaji mzuri. Sema na yeye ndio kama hivyo majeraha tu. Ila ni mchezaji mzuri.
Kwa nini majeraha? Kila unamzungumzia majeraha.
Sasa wewe mwenyewe unaona kama mechi ya kwanza tumekutana na AZAM, dakika ya 6 tu amechezewa rafu ametoka. Unaona, kwa hiyo kuonyesha kile ambacho tufanya akitaja, lakini ukimuona kipindi anatoka kule Afrika Kusini alikuwa mchezaji mzuri, alikuwa Marumo Gallants, alikuwa anacheza vizuri tu. Unaona, kwa hiyo huwezi kumsema mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri.
Unaiona bato ya viungo katikati, na I mean Mudathiri, Fei kwa upande wa AZAM pamoja na Khalid Aucho na Sospeter Bajana.
Sasa ukizungumzia yani performance ya viungo wa Yanga, Mudathir haya na Aucho, kwa hapo ukaweka na Feisal na Bajana, pale umezungumzia sehemu nyingine. Yaani unapozungumzia Aucho na Mudathir haya, zile ni level zingine. Unaona? Kwa hiyo yale yani hawezi kusumbuliwa na Fei, hawezi kusumbuliwa na Bajana. Yaani pale tunateleza tu.
Unasema kweli?
Kweli.
Bangala je?
Bangala. Bangala kwanza sidhani kama leo atakuwepo.
Kwa nini?
Waitangaza kwamba ana majeraha.
Majeraha ya muda mrefu sana. Huwezi kujua leo anafanya surprise. Na nyinyi Bangala nawajua vizuri Yanga Afrika.
Hata akiwepo nani Bangala haina shida. Sisi tuna daktari pale alafu tuna Mdasi. Unaona? Yaani wale ni fani wale funga kazi. Kwa hiyo Mdasi haya yani uje umwambie sija nani Bangala, Feisal Toto, Bajana hamna kitu.
Mmefurahia sana hii mechi mara baada ya kuhamishwa Benjamin Mkapa.
Tumefurahia kwa sababu kwanza Chamazi kwa wengine sisi ni mbali. Unaona, sasa tumefurahia sana mechi kurudishwa kwa Mkapa. Tumepata fursa ya sisi kuja kufanyaje, kuja kuiangalia mechi.
Benjamin Mkapa sio uwanja wenu, Simba wenyewe wamesema ndio uwanja wao.
Uwanja wao wa wapi? Sio uwanja wao huu. Ni uwanja wao huu.
Wamesema uwanja wao.
Hayo ni maneno. Hawana uwanja.
Umerekebishwa kwa ajili yao.
Wamerekebisha kwa ajili yao ya nini?
Marekebisho kwa ajili ya Simba Sports Club ndio wanasema Sports Club.
Kwa ajili ya Simba? Uongo huo. Huu uwanja umerekebishwa, serikali yenyewe ilikuwa na ratiba ya kurekebisha na imerekebisha kwa sababu inaandaa AFCON 2027. Kwa hiyo waseme kwamba wamerekebisha kwa sababu ya Simba. Unaona?
Kwa mashabiki wa Simba wanatupiga kina kitu kizito.
Waongo, wasi wanadanganywa.
Unajua Simba kuna kitu wanachodanganywa, yani wana ile nani kudanganywa kwamba timu yao ni bora kwa sababu timu yao ni, wanaweza kusema Simba ni maarufu lakini sio bora. Sababu kama unani ufunguzi unakuja unashindwa kushinda, alafu unakuja timu inatoka inakuja kuchukua uwanja inashinda nyingine, alafu wewe wa nyumbani unashindwa kushinda. Sasa unakuwa unafanya nini?
Inategemea na timu ambayo unacheza nayo.
Timu gani unacheza nayo? Kama msemaji wao amekwambia kwamba anataka aitoe, utaitoaje timu nafasi ya kwanza wakati kuifunga unashindwa? Unaitoaje nafasi ya kwanza alafu kuifunga umeshindwa?
Wanashinda kwao.
Kushinda?
Wanashinda nyumbani kwa Misri.
Labda kushinda njaa. Kushinda njaa. Ashinde Misri. Ashinde njaa.
Anashinda njaa.
Anashinda njaa, sio kushinda ushindi.
Kwa nini?
Yaani kule hata goli hapati. Hata goli hapati kule.
Mpira dakika 90.
Mpira dakika 90 kwa timu zinazoeleweka, sio kama hiyo. Simba hata goli moja tu hapati ugenini. Wa Al Ahly.
Kwamba unamaanisha Simba ni wabovu au vipi?
Sio wabovu. Sema hawana uwezo wa kumfunga Al Ahly.
Hawana uwezo. Ina maana Super League Simba wameshaondoka.
Si wamefanyaje?
Wameshaaga mashindano.
Yaani wameshaaga kabisa. Wameshaaga.
Unasema kweli?
Kweli.
Haya bwana, tuonane baada ya mechi.
Asante.